Shalom. Karibu tena katika darasa letu la Maandiko Matakatifu. Na furahi ya kwamba umekuwa ukifuatilia vipindi hivi pamoja na vipindi vingine vilivyopita. Ni muhimu sana kufuatilia kwa mtiririko ili uweze kujenga na kuimarishwa. Tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji wetu na msikilizaji ambaye anasikiliza wakati huu. Tunaomba na kupokea kwamba anapokea maarifa kwa usahihi wote bila kushindwa kuelewa, lakini anapokea kwa na uelewa sahihi. Yale ambayo tunayasema ndio anayosikia, yale ambayo neno la Mungu linaelekeza ndio anayosikia bila tashwishi yoyote. Ufahamu wake unaimarishwa na kujengwa katika jina la Yesu, kwa namna kwamba anaweza kuwa na matokeo ya kile ambacho Kristo amefanya na anaona ikiwa inazaa matunda kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kufanya uchambuzi wa maandiko matakatifu, hasa kwenye vipindi vilivyopita tumeangalia Biblia ina ujumbe gani. Tumeshaangalia Mwanzo mpaka Ufunuo kuna ujumbe gani, tukaangalia huo ujumbe umeandikwaje kwenye Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Baadaye tukaangalia huo msitizo umekaa eneo gani, tukaangalia habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa uchache kidogo, na ujumbe ambao mitume walipoelewa walianza kuhubiri. Tukamwangalia Petro kwenye Matendo ya Mitume 2, tukaenda kwenye Matendo ya Mitume 3, tukaenda kwenye Matendo ya Mitume 4, tukaenda kwenye Matendo ya Mitume 5, alafu tukaenda kwenye Matendo ya Mitume 10, alafu tukaenda kwa Paulo kwenye Matendo ya Mitume 16, tukaenda 17, tukaenda 26, na mambo yalikuwa ni mazuri kweli. Tumeona uhusiano ambao walichokuwa wanahubiri vile ambavyo vilikuwa na uhusiano. Hawakuwa na ujumbe mtambuka, walihubiri mambo yale yale kwa watu tofauti, hawakubadilisha ujumbe. Baadaye tukamaliza kwa kusema ujumbe wa Injili hauchagui aina ya watu. Ujumbe wa Injili ni ule ule kwa maskini, ni ujumbe huo huo kwa matajiri, ni ujumbe huo huo kwa Wayahudi, ni ujumbe huo huo kwa mataifa, ni ujumbe huo kwa kila kabila zote ulimwenguni. Kwa ujumbe uko very specific, sio various, sio ujumbe, sio jumbe mbalimbali. Ni ujumbe ambao ni wa Kristo katika kufa na kufufuka kwake au kuingia katika utukufu wake, ambayo matokeo yake tuliyoyaona, tuliona ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi, tukaona na kuhesabiwa haki. Lakini nataka leo kidogo tujikite juu ya kwa nini kufa na kufufuka. Kwa nini kufa na kufufuka? Tupate uchambuzi kidogo. Kwa nini Yesu alisisitiza zaidi habari za kufa kwake na kufufuka? Kwa nini tusingesamehewa dhambi hewani tu? Wakati fulani ukisoma kwenye hiyo Luka 24 ambayo tumesoma, tuliona kuna namna fulani Yesu alikuwa anawaelekeza hawa wanafunzi juu ya habari zake. Kwenye Luka 24 ambayo tulianzia kwenye vipindi vilivyopita, Luka 24 mstari wa 44, mstari wa 44, baada ya kufufuka akawaambia haya, kisha akawaambia haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nami, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Anasema yote niliyoandikiwa lazima yatimizwe. Kwa lugha rahisi Yesu anasema hivi, mambo yale ambayo nimeandikiwa kwenye Mwanzo mpaka Malaki, au walioandika Musa kwenye Torati, walichoandika manabii, au walichoandika kwenye Zaburi, ni habari zangu ambazo zimetimia. Nini ambacho kimetimia? Yesu amekamatwa, Yesu ameteswa, Yesu amekufa, Yesu amefufuka. Na hiyo ndio habari ambayo manabii walitabiri. Ndio maana kwenye mstari wa 46 akasema, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Imeandikwa wapi? Kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Nikakuonyesha iliandikwaje. Hakuna mstari mmoja ulioandikwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Lakini huo ni ufahamu unaopatikana na kusoma Mwanzo mpaka Malaki kama kitabu kimoja, unaibuka na ujumbe wa Yesu Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Baadaye kwa hiyo tukaona huo ndio ujumbe. Tukaona matokeo ya huo ujumbe kwenye mstari wa 47. Anasema na kwamba mataifa yote Watahubiriwa kwa jina lake. Nikakwambia maana ya jina, kwa kile kazi aliyofanya, kwa kule kufa na kufufuka kwake, mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Nikamwambia maana ya toba ni nini? Toba maana yake ni kubadilika au kugeuka, ili kupokea nini? Ili kupokea ondoleo la dhambi. Kwa nani? Katika hilo jina. Jina maana yake nini? Katika kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu ni ipi? Kufa na kufufuka, au kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu.
Huo ndo ujumbe wa maandiko. Sasa swali la msingi, kwa nini kufa na kufufuka? Kwa tutaangalia kidogo namna ambapo Yesu alijikita mwenyewe kuhubiri habari hizi za kufa na kufufuka kwake. Kwenye Luka 24 ndio tumesoma kufa na kufufuka. Lakini ukienda kwenye Matendo ya Mitume, Yesu aliwaagiza juu ya kwenda nini wakahubiri, kitu ambacho sio kwamba wote walielewa, ilikuwa inawasumbua kidogo. Kusoma kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1 hadi 3, 1 mstari wa kwanza hadi 3. Anasema kile kitabu cha kwanza, huyo ni Luka anaongea, kile kitabu cha kwanza nalikiandika Theofilo kwa habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Mstari wa pili, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza aliyowachagua. Alafu mstari wa 3 anasema wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Sasa ukishasema kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu, Luka anatuambia mambo haya ni yapi ambayo Yesu alifundisha kwenye muda wa siku 40. Ni habari za yeye kufa na kufufuka siku ya tatu. Ndio mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Na tumekuwa tukifanya uchambuzi juu ya hiyo. Unaweza ukafikiri wanafunzi hao walielewa. Ukifikia mstari wa 4, Yesu anawaambia hayo ndio mambo ambayo amewafundisha na ndicho anachotakiwa kuhubiri. Unafikiri wameelewa? Mstari wa 4 anasema hivi, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Angalia, Yesu alifundisha mambo ya ufalme wa Mungu, lakini tayari wameanza kuuliza mambo yanayohusu mambo ya kisiasa, mambo ya ufalme wa kidunia. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na changamoto ya uelewa wa wanafunzi juu ya habari za kufa na kufufuka kwa Yesu. Na tutatrace hiyo kwenye vitabu vile vile vya Injili. Angalia mstari wa 7 anawaambia, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira ambayo Baba aliweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 sasa anawaambia, bali mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa lugha rahisi anawaambia, si kazi yenu kudili na mambo hayo. Mambo yenu ni mkipokea nguvu mkahubiri habari zinazonihusu mimi, mtakuwa mashahidi wangu. Okay. Yesu anaposema mashahidi, maana yake kuna kesi wanaenda kushuhudia. Kesi gani wanaenda kushuhudia? Ni kwamba Yesu Kristo ameteswa, Yesu Kristo amekufa, Yesu Kristo amefufuka. Kwa ajili gani? Ondoleo la dhambi au kuhesabiwa haki, kama ambapo Paulo alisema kwenye Matendo ya Mitume 13. Kwa hiyo unaweza ukaona Yesu alikuwa akiwarudisha constantly kwenye ujumbe wa Injili ambao alikuwa anajaribu kutoka mara kwa mara. Hiki sio kitu ambacho kimeanzia kwenye Matendo ya Mitume. Tunaweza tukarudi huko mbele kuona kwamba ni kitu gani Yesu alichokuwa anaelezea. Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya ufalme wa kidunia, na mara nyingi walitaka kumfanya kuwa mfalme akakataa. Hata Kayafa alipomuuliza, askofu mkuu alipomuuliza juu ya ufalme wako ni upi, Yesu akakataa kwamba ufalme wako wetu, akasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Kwa lugha rahisi, mambo ya kisiasa Yesu alijiepusha kwa nguvu sana, kwa sababu alikuwa na ujumbe wa muhimu kuliko ujumbe wa siasa. Sasa angalia kwenye Yohana 6 walichokuwa wanataka kufanya. Kwenye Yohana 6 hawa watu, Yohana 6 mstari wa 15, angalia walichotaka kufanya. Yohana 6 mstari wa 15 anasema, kisha Yesu ali akitambua kwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mahali yeye peke yake. Yesu alijitenga alipogundua wanataka kumfanya kwa mfalme. Unajua wakati mwingine nasikia watu wanafundisha kwamba Yesu kuna siku atakuja kutawala dunia. Jambo la kwanza ni kwamba Yesu hana kiu ya kutawala ulimwengu kwa kuwa rais au kuwa rais wa dunia, sababu walitaka kumfanya kwa mfalme Yerusalemu, akakataa. Actually ni Pilato ndiye aliyemuuliza, akamwambia, Pilato akamuuliza kwenye Yohana 18 mstari wa 35, Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? 35, Taifa lako na wakuu wako na wa makuhani ndio wamekuleta kwangu. Umefanya nini? Mstari wa 36. Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Yesu anasema ufalme wangu sio wa hapa. Ameshajitoa kuonyesha kwamba anagombania ufalme kwa kushindana na wanadamu. Anasema ufalme wangu sio wa hapa. Kwa aliwaambia mkahubiri habari za ufalme wa Mungu, ambao ni habari za yeye kufa, kupata mateso na kuingia katika utukufu wake na matokeo ya ufalme wake. Kwa unaweza ukafikiri wanafunzi hawa walielewa kile ambacho Yesu amefanya. Ameambia mtakuwa mashahidi kwenye mstari wa 8 kwenye Luka Matendo ya Mitume pale 1, mtakuwa mashahidi wa mateso na kufa na kufufuka kwangu. Anasema huo ndio mtindo wangu wa kueneza ufalme wangu, ni habari za kufa na kufufuka kwake. Which is wanafunzi hawa walipata shida kabisa kuelewa. Unaona kabisa walikuwa wanateseka mara nyingi sana, walikuwa wanateseka. Unaona? Kwa hiyo tumeona ya kwamba mitume walienda wakahubiri habari za kufa na kufufuka kwake. Tumecheki kwenye Mathayo, Matendo ya Mitume 2, Petro alipohubiri kuanzia mstari wa 14 hadi 38 hadi 39, akahubiri vizuri habari za Yesu kufa na Yesu kufufuka au kufanyika Bwana na Kristo. Petro ndiye aliyekuwa anawafundisha akasema, tubuni basi na kurejea, muiamini Injili, tubuni na kurejea ili dhambi zenu zifutwe. Akaendelea kwenye sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 pale mpaka 26, akawafundisha kwenye Matendo ya Mitume 4, akawafundisha habari hizo hizo. Unaona? Kwa kuna ukitaka kujua kwamba Injili haijakamilika bila ufufuo, kwenye Matendo ya Mitume walielezea sana habari za ufufuo huo. Walielezea sana habari za ufufuo huo. Habari za ufufuo wa Yesu ndio umeelezewa sana. Na Paulo mwenyewe alijikita pia kuelezea habari za ufufuo ambao tumeona kwenye sura zilizoko mbele, namna ambapo alihubiri kuanzia pale kwenye Matendo ya Mitume 13 kwa nguvu sana, akisema Mungu amewatimizia, kusoma kwenye Matendo ya Mitume 13, Mungu amewatimizia watoto ahadi 13:33 kwa kumfufua Yesu Kristo. Anasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu. Kwa kumfufua Yesu Kristo ndio alama au ndio uhalisia ya kwamba Mungu amefanya kila ambacho ameahidi kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Kwa Paulo mwenyewe mbele kuanzia sura ya 22 mpaka 28 alihubiri habari za ufalme wa Mungu akisisitiza sana habari za ufufuo. Habari za ufufuo ndizo ambazo zilikuwa zinashika kinara. Ndio alikuwa anasema Yesu yuko hai. Na kuna sehemu kadhaa ambazo tunaweza tukatrace hata sababu ya yeye kushikwa mara nyingi na kubezwa ni kwa sababu alikuwa anajikita kusema Jesus is alive. Kwa hiyo injili haiwezi kuwa injili mpaka habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo zimehubiriwa. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 23 mstari wa 10 mstari wa 6 alipokamatwa pale, mstari wa 6 tena Paulo alikuwa anaongea hapa. Anasema Paulo alipotambua kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili Mafarisayo, akapaa sauti yake katika lile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo, mimi nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Anasema ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Ina maana alihubiri habari za wafu, na mara nyingi walikuwa wanapata tabu kila mara Paulo alipokuwa anataja habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini injili iko pale. Tunajua ya kwamba kuna watu walilipwa kabisa ili waseme Yesu hakufufuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna something special in resurrection of Jesus ambayo tutaiangalia kwenye series hii ya leo. Mstari wa 24, 21 kwenye sura ya 24, 24, 21 anasema isipokuwa kwa ajili ya sauti hii moja nilipolia nikisimama katikati yao na kusema, kwa ajili ya ufufuo wa wafu ninahukumiwa mbele yenu hivi leo. Kwa Paulo anatoa ushahidi mwingine, sababu iliyomfanya akamatwe ni habari za ufufuo wa wafu, na ni kwa sababu alikuwa anafundisha ufufuo wa wafu akirelate au akihusianisha na habari za Yesu Kristo kufufuka. Sasa jambo la msingi sana. Ukienda kwenye sura ya 25 mstari wa 18 pia mbele tu hapo, sura ya 25 mstari wa 18, Paulo anasema kitu kingine. Akasema mstari wa 18, na wale waliomshtaki waliposimama hawakuleta neno lolote baya kama nilivyodhani. Angalia hayo. Hawakuleta neno lolote baya kama alivyodhani. Walileta nini? Lakini bali maswali Bali walikuwa na maswali mengine mengine juu yake katika dini yao wenyewe, dini ya Mafarisayo hayo, na katika habari za mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema yu hai. Aha. Kwa issue ya kwamba Paulo alikuwa anakuwa persecuted mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, ni kwa sababu alikaza kusema kwamba Yesu yuko hai. Kwa uwezo ukasema unahubiri Injili bila kuhubiri habari za Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Usipoweza kuhubiri hiyo, huwezi ukawa umesema umehubiri Injili, kwa sababu unahubiri habari za nguvu ya Mungu, unahubiri mambo yanayofanana na hayo. Nenda kwenye sura ya 26. Paulo tena alikuwa anasema kitu kingine. 26, nenda tu chini mpaka 22 hadi 25. 22 hadi 25. Anasema tena mbele ya baraza, hii ni kesi nyingine, mbele ya baraza tena. Anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno. Sikiliza haya maneno. Wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Swali la msingi unatakiwa kujiuliza unaposoma huu mstari. Mambo gani manabii walisema ya kuwa yatakuwa? 23, ya kwamba Kristo hana budi kuteswa. Kristo hana budi kuteswa. Unaona hayo mambo? Na kwamba kwa yeye kwanza kufufuliwa, maana kama aliteswa na amefufuliwa ina maana alikufa. Hana budi kuteswa, na ya kwamba kwa yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na watu wa mataifa. Paulo anasema habari za nuru au habari za Injili, habari za Injili zinakuwa na msingi na maana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi, Yesu alipofufuka tu pap, Injili ndio inaanza kuhubiriwa. Actually ndio Injili inaanza kuwa halisi kwa watu, wanahubiriwa habari zake. Anasema kwa kufufuka kwake. Kwa Yesu asingefufuka, tusingekuwa na ujasiri wa kuhubiri Injili. Kwa Paulo alijitetea mara nyingi akisema, mimi hapo nafungwa, mimi hapo nateswa kwa sababu ya habari za huyo Yesu ambaye alikufa na kufufuka. Usome mstari wa 24, angalia, alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Angalia. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Maana yake anasema I am sober, sijavuta bangi, sijaharibika, elimu haijanivuruga. Mstari wa 25, lakini Paulo akasema, sina wazimu Festo, bali nanena maneno ya kweli na ya akili. Akasemaje? Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema nawe kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika haya wasilolijua, kwa maana jambo hili halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, waamini manabii? Kwa anataka amlete kwenye kuamini kile ambacho manabii wamesema. Najua ya kwamba wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani waweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Kwa hiyo alikuwa anagoma kwamba huwezi kunishawishi kuwa Mkristo au kumfuata huyo Kristo unayesema habari zake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Paulo alijikita kuhubiri habari za Yesu kufa na kufufuka kutokea katika manabii. Kwa alitaka muengage mbele ya baraza, mbele ya baraza habari za Yesu kufa na kufufuka, which is huyu ndugu alikwepa. Kwa hiyo huko mbele ametumia zaidi maneno ufalme wa Mungu badala ya kutaja kufa na kufufuka. Huyu huyu Paulo ambaye amesema sisemi neno lingine isipokuwa yale ambayo alisema yatatokea. Na kwenye 26 ukirudi mstari wa 18 anasemaje? Anasema Yesu alimwambia hivi, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Angalia, na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani yangu mimi. Yesu anasema hayo maneno, lakini ameeleza condition hapa ni kwa kuamini habari za Yesu kufa na kufufuka katika wafu. Kwa kuanzia 28 Paulo anarudi tena kuhubiri kwenye sura ya mwisho pale, lakini anataja mistari kadhaa hapo. 23 unaweza kusoma 23 na 24. 23 na 24 anasema hivi, Wakiisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana. Akawaeleza kwa taratibu na kushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu. Kwa lugha rahisi, akiwafundisha mambo yake Yesu. Maana Kiingereza anatumia neno persuading, akiwashawishi mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii tangu asubuhi mpaka jioni. Sasa nisikilize kwa makini. Paulo alikuwa akiwashawishi watu asubuhi mpaka jioni kwa kutumia maneno ya sheria ya Musa na manabii. Katika kuzungumza kwake alikuwa akichambua na kuelezea habari za Yesu kutokea kule, ambazo ni habari za kufa na kufufuka kwake. Alitumia Torati ya Musa na manabii asubuhi mpaka jioni kwa muda wa kutosha. Watu walikuwa wanaenda nyumbani kwake kila siku. Angalia mstari wa 24. Wengine waliamini yale walionenwa na wengine hawakuyaamini. Ndivyo ambavyo kutokea hata leo. Unaweza kuhubiri watu wachache wakaamini, wengine wakakataa, lakini hiyo ni sehemu ya Great Commission. Ukienda kushare Injili, wengine wataamini na wengine watakataa. Lakini mwisho wa siku lazima waone kile ambacho natakiwa kuwaonyesha, habari za Yesu Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Ndani ya hizo habari ndio kuna ukombozi wa wanadamu. Haijalishi unaiona hizo habari kama zinachekesha, haijalishi unaona hizo habari kama ni za kipuuzi kama alivyokuwa anaona watu wengine, lakini mwisho wa siku Mungu akitaka kuokoa wanadamu anawaokoa kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Anawapa ondoleo la dhambi kwa sababu ameamini katika mauti ya Yesu Kristo, kuteswa na kufa na kufufuka kwake pamoja na ufufuo wake. Hiyo ndiyo Injili. Paulo anasema, Luka anaandika na kusema akiwaonya habari za mambo ya Yesu asubuhi mpaka jioni. Ukisoma mistari ya mwisho miwili ya mwisho kwenye Matendo ya Mitume 28, Paulo anahubiri tena. Anataja tena habari za Paulo. Mstari wa 30 anasemaje? Akakaa muda wa miaka miwili mizima. 2 years. Akakaa muda wa miaka miwili mizima. Wow, I like the approach ya Paulo kufundisha. Unakaa sehemu miaka miwili mizima. Akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga. Akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea. Akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea. Kwa watu walikuwa wanamfuata. Akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Kwa hiyo alihubiri habari za ufalme wa Mungu au habari za Yesu, asikatazwe na mtu. Muda gani? Asubuhi mpaka jioni, kwa muda wa miaka miwili. Kwa Paulo alikuwa na tabia ya kutumia miaka miwili, miaka mitatu, anakaa sehemu, anawachambulia watu kwenye maandiko ya kwamba maandiko yanamhusu Yesu Kristo, na ujumbe wa Yesu Kristo ni kwamba manabii au Torati ya Musa, manabii na Zaburi walitabiri ya kwamba Kristo atakuja, atateswa, atakufa, atafufuka siku ya tatu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Anasema kama kitu ambacho kitakuja kuwepo. Lakini tukisoma baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, tunasema Mungu ameyatimiza hayo. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume. Kwa ukisoma Agano la Kale ni ahadi, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume ni utimilifu wa ahadi. Sisi leo hatuishi katika ahadi ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Kile ambacho kinahitajika mwanadamu akombolewe, Yesu amefanya katika kufa na kufufuka kwake. Na jambo moja tunahitajika ni kuamini au kukubaliana na kile ambacho amekifanya. Tumeshasema hayo huku nyuma. Kwa kulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye kuamini habari za ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu ni ujumbe wa muhimu. Ni ujumbe wa muhimu sana. Ukienda mbele kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15 tunaweza tukaangalia hapa. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 hadi wa 8. Alafu baadaye tuenda mstari wa 11, 14 na 17. Mstari wa 3 unasema hivi, Paulo anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa Paulo ameshaonyesha kwa nini Kristo alikufa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio maana huwezi kuhubiri habari za msamaha wa dhambi bila kuhubiri habari za Kristo kufa na kufufuka. Alafu anasemaje mstari wa 4? Anasema na ya kuwa alizikwa, sio tu kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko. Mstari wa 4, na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama anavyo maandiko. Tumesoma kwenye Matendo ya Mitume 26 ya kwamba alipofufuka alikuja kutangaza habari ya nuru, au alikuja kutangaza ushindi dhidi ya dhambi. Kwa hiyo injili haiwezi kukamilika kwa kuishia kwenye kufa peke yake mpaka tufike kwenye ufufuo wake. Kwa nini ufufuo? Kwa sababu katika ufufuo ndio Mungu anatangaza habari ya nuru, au anatangaza ushindi wa nguvu za Mungu dhidi ya nguvu ya dhambi au dhidi ya nguvu ya mauti ambayo ilikuwa imemkalia mwanadamu. Kila amwaminie anatembea katika ushindi huo, kwamba Yesu amekufa, Yesu amefufuka na yuko hai leo. Angalia kwenye mstari wa 11, kwenye Wakorintho wa kwanza 15, mstari wa 11. Anasema mambo ya msingi sana. Anasema basi kama mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Anasema hivyo ndivyo tunavyohubiri, ndivyo mlivyoamini. Wameamini kwenye mambo gani? Wameamini habari za Yesu Kristo kufa na kufufuka. Paulo alikuwa aseme mambo mengine. Paulo ni msomi, alikuwa na mambo mengi amejifunza, lakini alijikita zaidi kuelezea habari za Yesu Kristo kufa na kupata mateso na kufufuka. Mambo ya msingi, kuteswa, kufa na kufufuka siku ya tatu. Mambo hayo ni ya msingi sana. Unajua, kabla tujaendelea na mistari ya mbele, nikurudishe nyuma kidogo kwenye Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa kwanza na wa pili. Paulo anasema hivi: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Akasemaje? Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Paulo anasema nilikuja kwenu sikuongeza hekima nyingine yoyote, nimesema habari za Yesu Kristo ambaye alisulubiwa. Nenda kwenye mstari wa sura ya 15 alafu utaangalia mstari wa 14. Paulo alikuwa anajizuia kusema mambo mengine isipokuwa yale ambayo manabii walihubiri, habari za Yesu Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure. Kwa lugha rahisi, hakuna habari njema, hakuna injili kama habari za ufufuo wa Yesu Kristo hazipo ndani. Au kama Yesu mwenyewe alikufa na hajafufuka, hatuna ujasiri wa kuhubiri injili. Kwa kila mara unapohubiri injili, unatangaza habari za nguvu ya Mungu. Unaonyesha kwamba Yesu amemaliza kile ambacho kilikuwa kinamtesa mwanadamu. Na hili ni jambo la msingi sana. Wakati mwingine ukisikia vitu tunavyohubiri mtaani utacheka sana. Njoo kwa Yesu ili upate gari. Njoo kwa Yesu ili upate mke. Njoo kwa Yesu. Oh, Yesu amefanya hivi. Yesu amefanya hivi. Hakuna mtume yeyote kwenye Biblia alihubiri mambo mengine aliyofanya Yesu isipokuwa ya kwamba alikufa na alifufuka. Ili upate nini? Sio gari, sio nyumba, sio biashara. Haya mambo yote yanapatikana bila Yesu. Kuna matajiri wengi wamwamini Yesu. Kuna watu wengi wenye nyumba nzuri wamwamini Yesu. Kuna watu wengine wanawake wazuri, sio mke tu, wake wazuri hawamwamini Yesu. Lakini ikifika swala la kutaka ondoleo la dhambi zako, wokovu, kusamehewa dhambi au kuhesabiwa haki, ni lazima umwamini Yesu Kristo. Au wengine wanaposema, Yohana anapoandika kupata uzima wa milele, Yohana 3:16, ni imani katika Yesu ndio inayokupa, sio jitihada za kufanya biashara, sio jitihada za kufanya kazi, sio jitihada za kufanya networking, sio jitihada za kuzuia kwenye semina za ujasiriamali. No, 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 no. Hizo zinaweza kupatikana kwa njia nyingi, lakini ukitaka msamaha au ondoleo la dhambi wa kweli, lazima uamini katika kile ambacho Yesu amefanya katika kufa na kufufuka kwake. Nini? Alikufa nafasi yako, alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kama angekufa bila kufufuka, wewe ungalikuwa katika dhambi zako. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa hajashinda hizo dhambi zako. Lakini mstari wa 17 anasemaje? Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Anawaambia Wakorintho, kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kinachokupa ujasiri ya kwamba dhambi zako zimeshughulikiwa, una ujasiri wa kusimama mbele za Mungu mtakatifu, asiye na waa, asiye na ila, asiye na kunyanzi, asiye na dhambi, ni kwa sababu Yesu amefufuka. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ni tangazo la wazi ya kwamba dhambi zetu zimefutwa, dhambi zetu zimeoshwa, tumetakaswa, tumesafishwa. Hiyo ndio kazi ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema badi Kuhubiri kwetu tutakuwa bure kama hakufufuka. Tuko katika dhambi zetu. Nimeandika Kiingereza hapa. Resurrection of Jesus is a demonstration of the power of God. Ufufuo wa Yesu Kristo ni udhihirisho wa nguvu za Mungu dhidi ya dhambi za ulimwengu. Hata Yohana alipomwona Yesu kwenye Yohana 1:29, Yohana Mbatizaji alisema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa lugha rahisi, Yesu alipokuwa anakufa, alikufa kwa sababu ya dhambi yangu mimi na wewe. Hilo ni jambo la msingi sana. Resurrection is a legal document that our sins are forgiven forever. No resurrection, no forgiveness. No resurrection, no forgiveness. Kwa msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi ni zao la ufufuo. Kwa Paulo anasisitiza hajatoa kichwani hizi habari kama yanenavyo maandiko. Kila ambacho watu wengi leo wanaita mafunuo ni mambo anayatoa kichwani, ni mambo ambayo anafikiria kichwani, alafu anaanza kusema na kudeliver na kuongea. Umetoa wapi? Nimefikiria tu kichwani. Paulo mtume yeye mwenyewe alichukua kwenye maandiko ambayo alikuwepo wakati huo, ni Mwanzo mpaka Malaki. Ukienda kwa Petro alichambua habari za ondoleo la dhambi kwenye Mwanzo mpaka Malaki, na tumekuwa tukichambua vizuri kuona kwamba hawakuwa na mafundisho mtambuka, hawakutengeneza hewani, walitoa katika maandiko. Anasema kama yanenavyo maandiko, mateso ya Yesu, kufa kwa Yesu, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa Yesu Kristo sio jambo, habari za Yesu Kristo sio jambo linaloanzia Mathayo mpaka Ufunuo, inaanzia lipo Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu ndio vitabu ambavyo vilikuwa vinatumika na kanisa la kwanza. Kwa hiyo tuna ushahidi mwingi ya kuonyesha kanisa la kwanza lilibaki na facts za Injili kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Tumesoma kwenye Warumi 1. Labda tunaweza tukapitia kidogo leo. Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Warumi 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri injili ya Mungu. Yale maneno, kama ingekuwa Biblia yangu ningepigia neno pale injili ya Mungu. Injili ya Mungu ni nini? Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Sasa pay attention to this. Anasema injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake matakatifu, manabii wake katika maandiko matakatifu. Kwa lugha anasema hivi, injili ya Mungu iliyo kwenye maandiko matakatifu iliandikwa kama ahadi. Okay, inahusu nini? Mstari wa 3, yaani habari za mwanaye. Kwa injili ni habari za Yesu Kristo aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu katika ufufuo wa wafu, Yesu mwana wa Mungu. Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa lugha rahisi, udhihirisho ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa Wayahudi, maana ya mwana wa Mungu pale ni mtu mwenye uwezo kama Mungu. Ndio maana Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, akasema tunakupiga mawe kwa kujifananisha na Mungu. Kwa lugha rahisi, Yesu alipokuwa anajiita mimi ni mwana wa Mungu, alikuwa anasema mimi ni Mungu mwenyewe, au mimi nina trait za Mungu, au kila ambacho Mungu anafanya atakufanya atafanya kupitia mimi. Kila kitu ambacho Mungu anataka kufanya anafanya kupitia mimi. Anasema amedhihirishwa katika ufufuo ya kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa lugha rahisi, tumesoma mara nyingi ya kwamba Yesu anaitwa mwana wa Mungu, amedhihirishwa kama mwana wa Mungu alipofufuka. Kwa lugha rahisi, angekufa bila kufufuka, maana yake tungesema huyu alikuwa tu ni mshikaji wa kawaida, alikuwa tu ni mtu kama wewe, mimi na wewe, lakini it was beyond that. Alikuwa ni Mungu kweli kweli. Tena Yohana anamuita Mungu wa kweli kwenye Yohana 5:20 anamuita Mungu wa kweli. Kwa hiyo Injili ni habari za mwana au habari za Yesu. Kwenye Mwanzo mpaka Malaki imeandikwa kama ahadi. Kwenye hii ahadi hii ni ahadi ya kumkomboa mwanadamu kupitia kufa na kufufuka kwake. Kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 5:21, Paulo anaandika, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa unaona kabisa Agano la Kale ni habari za Yesu. Unaona hata Yesu kwenye Yohana 5:39 anaambia, mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele na hayo ndiyo anayonishuhudia. Yohana 5:39. Mstari wa 40 anasema, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima.
Mstari wa 45 anaanza kuwaeleza ya kwamba Musa aliandika habari zake. Kama wangemwamini Musa, wangemwamini yeye, kwa sababu Musa aliandika habari zake. Kwa habari za mwana wa Mungu, habari za Yesu Kristo ambayo ni habari za injili ya Mungu, zimetoka Mwanzo mpaka Malaki. Kutoka huko zimeandikwa kama ahadi itakayokuja kutimizwa katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo ni tangazo la wazi ya kwamba ahadi zote za Mungu zilizoko Mwanzo mpaka Malaki zimetimizwa ndani yake. Kwa lugha rahisi, ukombozi wa wanadamu unapatikana. Ukombozi wa wanadamu unapatikana. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba swala la ufufuo lilikuwa linasumbua watu wengi mpaka wanafunzi. Naomba tu nikupitishe kidogo uone kwamba wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana kwa habari ya mambo yanayohusu ufufuo. Angalia Yohana 16 mstari wa 12 hadi 16. Yesu anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Mstari wa 13. Lakini atakapokuja Roho, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie katika kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu, na hiyo nalisema kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Na bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Yesu alipokuwa anazungumza hapa, alikuwa anazungumza habari za ufufuo wake, ambao ni katika ufufuo wake anasema bado kitambo kidogo hamnioni na bado kitambo kidogo mtaniona. Alikuwa anasema baada ya kidogo atakamatwa, atakufa, na muda mfupi tu atafufuka. Then baada ya ufufuo atapokea Roho. Ndicho anachozungumza. Anazungumza kitu gani? Ukirudi kwenye mstari wa sura ya 7, tunajua Roho alipatikana wakati gani. Ukielewa hivi utagundua kwa nini alikuwa anawaambia ningali ninayo mengi ya kuambia lakini hamwezi kuyastahimili. Angalia Yohana 7 mstari wa 37 hadi 39. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje anywe kwangu. Mara nyingi Yesu alikuwa anatumia neno maji akimaanisha Roho. Tunaona tutaweza kuangalia sehemu kadhaa huko mbele. Akasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sio maji alafu yaliyo hai, unagundua hiyo sio H2O, sio maji ya kawaida, sio water. Hapana. Mstari wa 39 umeelezea maji maana yake nini. Akasema na neno hilo alisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa, alikuwa hajatukuzwa. Yesu kutukuzwa hapo ni kuingia katika utukufu wake, ambayo ni baada ya ufufuo. Kwenye Luka 24 mstari wa 26 anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya? Luka 24:26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake au kutukuzwa? Kwa Yesu alitukuzwa baada ya mateso. Alitukuzwa baada ya mateso, kufa, alafu ufufuo. Alipofufuka tu ndo Yesu kutukuzwa, Roho akapatikana kwa wale wote waliomwamini au walioamini katika ufufuo wake. Now alikuwa na mambo mengi ya kuambia, lakini walikuwa hawaelewi kabisa. Kwa huwezi kumfundisha mtu mambo ya rohoni ikiwa yeye hajaelewa tu simply habari za kwa nini Yesu alikufa na kwa nini alifufuka. Sasa ukienda kwenye Luka 18 utaanza kukuta shida waliokuwa wanapata kubwa sana. Kwenye Luka 18 kuanzia mstari wa 31 hadi 34. Luka 18 31 hadi 34. Angalia anachosema kwa habari ya kwa nini hawakuelewa. Kuna vitu vingi hawakuelewa. Angalia. Akawachukua wale tenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu. Angalia, mambo yote yatatimizwa. Ina maana amekuwa akiwaambia mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa Yesu anasema mambo ya kwangu niliyoandikwa juu yangu mwana wa Adamu yatatimizwa, yaliyoandikwa na manabii. Yesu constantly ananukuu Agano la Kale. Alafu mstari wa 32 anasemaje? Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa. Kwa Yesu haya aliyasoma kwenye Agano la Kale, vitabu vya manabii na Zaburi na Torati. Atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate. 33. Nao watampiga mijeledi, kisha watamua, na siku ya tatu atafufuka. Ukisoma wewe sasa hivi namna hii unaweza ukaona yeah, hichi ni kitu cha kweli kwa sababu kilitokea. Na unaweza ukawacheka kabisa wao. Utawacheka kwa sababu wewe leo kuwaza kwamba Yesu alikufa na akafufuka ni rahisi, ila wao hata kuwaza kwamba Yesu atakufa ilikuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwanza wameona Yesu akifufua wafu, ameona Yesu akitenda mambo ya ajabu, ameona akiponya wagonjwa, akitakasa wenye ukoma. Kwa hiyo akimtazama hawakuona future ya yeye kufa. Labda walifikiria atapaa. Lakini unaona hapa anasemaje? Anasema nao watampiga mijeledi kisha watamua, na siku ya tatu atafufuka. Anasemaje? Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo. Du, hawakuelewa maneno hayo hata kidogo. Kwa mitume wa Yesu Kristo hawakuelewa habari za Yesu kufa na kufufuka hata kidogo. Ndio maana hawakuwa waamini. Wao wenyewe walikuwa na Yesu, but they were not believers. Waamini ni wale walioamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama yanenavyo maandiko. Hawakuamini hata kidogo, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Angalia, hawakuamini. Yesu amekaa nao miaka mitatu, lakini hawakuamini wala kufahamu yaliyokuwa yananenwa. Sio hapa tu. Ukirudi kwenye Luka 24 mbele, Luka 24 mbele tu ya Luka 18, Luka 24 mstari wa kwanza hadi wa 7, utaona vitu vya ajabu hapa. Akasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka walikwenda kaburini. Sasa hapa ni wakati wa ufufuo, walikuwa bado hawajaamini mpaka Yesu anafufuka. Wanafunzi walikuwa wanateseka na imani ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, which is watu wengi hata leo haoni mzuka sana kuhubiri, haoni kama ni jambo la kuhubiri kila siku. Hawajaanza kuteseka leo, waliteseka hata mitume wake. Hawakuona kama ni ujumbe wa kila siku. Ndio maana habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa watu wengi ni ujumbe wa Pasaka. Ni Pasaka hadi Pasaka ijayo. Angalia mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Angalia mstari wa 4. Ikawa alipokuwa akifadhaika kwa ajili ya neno hilo. Neno gani? Kaburi kuwa wazi. Kama walimwamini ya kwamba atafufuka, wasingeshangaa kaburi liko wazi. Tazama, watu wawili wamesimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Angalia haya. Mstari wa 5. Na walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, wao hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Kwa lugha rahisi, malaika anawaambia amefufuka. Mstari wa 6, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Kumbukeni. Mstari wa 7 anasema akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Mstari wa 8, wakayakumbuka maneno yake. Kwa hapa ndo wakashtuka, kumbe hili limeshatokea. Wakayakumbuka maneno yake. Akayakumbuka maneno yake. Angalia mstari wa 9. Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11. Hapo Yuda Iskariote alikuwa yupo na mmoja na wengine wote habari za mambo hayo. Mstari wa 10, nao ni Maria Magdalena na Yohana na Maria mama ya Yakobo na wale wanawake wengine waliokuja pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo, habari ya kwamba kaburi liko wazi, Yesu amefufuka. Angalia mstari wa 12. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, kwa mitume, kwa tenashara wale 12 ambao Yesu alikuwa nao, minus Petro, Yuda Iskariote. Kuwaambia Yesu amefufuka, waliona kama ni upuzi. Wakaona kama upuzi kwao. Wakaona kama ni upuzi kwao. Kwa mstari wa 12, wala hawakusadiki. Unaona? Waliona kama ni idle tales.
Ni stori za kufikirika, hazina msingi. Lakini Petro akaondoka mbio akaenda hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akistaajabia yaliyotukia. Akistaajabia yaliyotukia. Anashangaa what happened here. Petro na yeye anashangaa what happened here. Wondering. Wondering. Kama waliamini katika ufufuo wa Yesu, they were not supposed to wonder. Angalia kwenye Luka 24 pale 33, kuanzia 33 mpaka 42. 33 mpaka 42, ukirudi chini hapo. Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao. Mstari wa 34 wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli na amemtokea Simoni. Angalia mstari wa 35. Nao waliwapa habari za mambo yale ya njiani na jinsi alipotambulika nao katika kumega mkate. Mstari wa 36. Na walipokuwa katika kusema hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Yesu mwenyewe. 37. Wakashtuka wakaogopa sana, hawakutegemea, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Hawakuchukulia kama ni jambo limetokea, walidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Wanaona nini? Shaka. 39. Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. 40. Na baada ya kusema haya alionyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa. Kwa alipofufuka ilibidi awahakikishia kwamba nimefufuka. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mashaka makuu hata habari za kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa ukienda kwenye Yohana, shida ile ilikuwa hivyo hivyo. Yohana 20 mstari wa kwanza hadi 9. Yohana 20 mstari wa kwanza hadi wa 9. Naweza tukasoma tena hapa. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui alikomweka. Hiki ndicho alichokisema. Hajasema amefufuka, amesema wamemuondoa kaburini, wala hatujui alikomweka. Mstari wa 3, Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, huyo ni Yohana mwenyewe, wakashika kwenda njia ya kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini. Mstari wa 5, akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akatazama vitambaa vilivyolala. 7, na ile leso ilikuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali na mahali pake peke yake. Mstari wa 8, basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kuamini ya kwamba nini? Angalia mstari wa 9, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Mpaka Yesu anafufuka, wanafunzi walikuwa wanateseka, walikuwa na dawa. Angalia ilivyo msingi. Ukienda 11 mstari wa 11 kwenye sura ya 20 anasemaje? Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi alinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Wanalia nini? Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi pamoja, mmoja kichwani pake, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wa Yesu. Mstari wa 13. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Unalilia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana. Hilo ndio alichojibu malaika. Wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui alikomweka. Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Hakutegemea kabisa kumuona Yesu amefufuka. Hakutegemea kabisa. Mstari wa 15. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Na huku akidhania kuwa ni mtunza bustani. Alimuona Yesu akadhani ni mtunza bustani. Akamwambia, Bwana, ukiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka nami nitamuondoa. Anamwambia mtunza bustani, umemweka wapi Yesu? Anamwambia Yesu, umemweka wapi Yesu? Kama mtunza bustani.
Can you see that? Mstari wa 16. Yesu akamwambia Mariamu. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Umeona kilichotokea? Nimemuona Bwana na kwamba ameniambia hayo. Nani anasema hayo? Mariamu. Lakini Mariamu mwenyewe alipomuona Bwana alisema ni mtunza bustani. There were enough doubts. Angalia mstari wa 24. Yohana 20:24. Yuda Tomaso anakuja hapa. 24. Walakini mmoja wale tenashara Tomaso aitwaye Pacha hakuwa pamoja na wale nao Yesu alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia tumemwona Bwana. Wakamwambia mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahala pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Hawa ni watu ambao Yesu amewafundisha miaka mitatu. Kati ambalo jambo ambalo najifunza sana ninaposoma habari za maisha ya Yesu hapa duniani, Mungu katika mwili, incarnation, ninashangazwa kuona uvumilivu wa Mungu. Unakaaje na watu miaka mitatu, unawafundisha kila siku, lakini mwisho wa siku wanakuambia hawajaelewa ulichokuwa unawaambia. Na Yesu alijikita kufundisha, lakini they never grasp that. Inatufundisha kuvumilia watu tunapofundisha kama viongozi au kama waamini tunapodili na watu wengine. Kwa nini? People may take time to understand. Sometimes 3 years. Sometimes more than 3 years. Zaidi ya miaka mitatu, hata zaidi. Lakini unaona kitu ambacho alikifanya. Yeye alipofufuka akakaa nao tena siku 40 akiwafundisha mambo yale yale aliyofundisha miaka mitatu. It is very powerful. Akamwambia nisipoona kovu, nisipomgusa mwenyewe, sisadiki hata kidogo. Huyo ni Tomaso. Mstari wa 26 anasema basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Yesu akaja na milango imefungwa. Maana yake aliingia bila mlango. Alitokea ukutani. Akasimama katikati akasema amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiamini bali amini. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Ina maana Tomaso hapa ndo ameanza kuamini kile ambacho Yesu amekuwa akisema. Akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa hapa ndo Tomaso anaokolewa. Hapa ndo Tomaso anaanza kuamini Injili, habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Angalia mstari wa 29. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. That's very powerful. Ukienda kwa Mathayo, Mathayo alisema habari ile ile, shida ile ile ambayo walipata wengine. Mathayo alikopi, alichukua hiyo habari pia kwenye Mathayo 28. Hii ni sura ya mwisho. Mathayo 28 mstari wa 16 na 17. Mathayo 28 mstari wa 16 na 17. Angalia, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Huyu ni yeye kweli? Huyu ni yeye kweli? Na kile kipigo chote alichokipata, amefufuka kweli? Nenda Mathayo 17. Ukirudi nyuma Mathayo 17, yaani kuonyesha kitu kingine. Mstari wa 22 na 23. Mathayo 17 mstari wa 22 na 23. Yesu anaongea nao tena hapa. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Wakasikitika sana. Kwa lugha rahisi, hawakuamini. They were exceeding sorry. Hawakuamini kabisa hizo habari. Wakasikitika sana. Twende Marko, tuanze Marko 9. Twende Marko kidogo, Tumwangalie Marko, tuanze Marko 9 mstari wa 9 na 10. Angalia wanafunzi walipokuwa wanateseka habari za kufa na ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu ujumbe wa injili uko hapo. Kwa injili haikuwaingia kwenye miaka mitatu yote. Unaweza ukasoma haraka ukafikiri injili iliyoingia, lakini sio kweli. Mstari wa 9, na walipokuwa wakishuka mlimani aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona. Hapo ni baada ya yale maono, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Angalia mstari wa 10. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao. Angalia swali wanaoulizana, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Hawakuelewa. Wanakaa hivi chumba kimoja na Yesu, nani huko mkutano mmoja na Yesu, wanaenda mlimani, wanaona maono. Huko kufufuka maana yake nini? That's why resurrection is the key in preaching the gospel. Kama Yesu alichukua miaka 3 kueleza habari za ufufuo, ni hatari kama sisi tukiendelea kupotezea habari hizi. Angalia kwenye Marko huyo huyo, Marko 10 na Marko 8, twende Marko 8 kidogo nyuma. Marko 8:31 na 32. 31 na 32. Angalia anachosema. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, baada ya siku 3 kufufuka. 32 anasema, na alipokuwa akinena neno hilo waziwazi, Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro anamwambia, hamna kufa wewe. Yesu akamwambia, Yesu mstari wa 33, akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa kuna mawazo aliyokuwa nayo, hakutegemea kuona Yesu akifa. Hiyo ni Marko 8. Tunaweza kwenda mbele kidogo, Marko 16, alafu tutamalizia hapo. Marko 16 mstari wa 10, mstari wa 9 hadi 14. Tuanzie 9 hadi 14, alafu baadaye tutaendelea na 15 hadi 20. 9 hadi 14, Marko 16. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Mstari wa 10. Huyo akashika njia akawapasha wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Wanaomboleza na kulia kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba amekufa, hawatamuona tena. Hawakuamini kwamba atafufuka. Walakini hao waliposikia kwamba yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Hawakusadiki. Mstari wa 12, baada ya haya akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, wale walikuwa wanaenda Emau. Mstari wa 13, nao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hawakusadiki. 14, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Kwa alipofuata akawaambia, mbona hamkuamini hayo mliokuwa mnaambiwa? Kwa tunaweza kusoma Marko 10 hapo 14, tunaona Yesu anasema alipowakuta wanafunzi wake akawakemea. Neno kuwakemea hapa huwezi kutoa kutokuamini kwa kukemea kwa kupiga kelele. Kukemea maana yake hapa, Yesu alitumia muda wa siku 40 kuondoa ujinga na kutokuamini kwao, akawafundisha kama alivyofanya kwenye Luka 24 mstari wa 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Mambo gani? Habari za yeye kuteswa, kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Kabla hatujahubiri habari za msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi au kufanyika watoto wa Mungu au kuhesabiwa haki au uzima wa milele, it is not possible without his death and resurrection. Kufa na kufufuka kwake ndio msingi. Injili ni habari za Yesu Kristo kufa na kufufuka. Kwenye kipindi kinachofuata Tunaangalia kuna nini katika huo ufufuo. Umebarikiwa sana. Wakati huu nataka nichukue nafasi hii kuomba pamoja na wewe. Ukiwa na hitaji lolote na utamani tuombe pamoja na wewe, utamwamini Mungu hapo ulipo na tutaomba pamoja. Baba, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji ambao amekuwa akisikiza haya. Tunaomba na kupokea kwamba ufahamu wake unazidi kujengwa, anafahamu kwa uhalisia haya aliyoyasikia, kwa namna ya kwamba itajenga msingi ndani yake kama ambavyo imewajenga wengine waliosikia na kuamini habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Hivyo waone uhalisia kwamba ufufuo wa Yesu Kristo sio habari ya dhania, lakini jambo la kiroho lenye impact katika roho yake na katika mwili wake na maisha yake kwa ujumla. Katika jina la Yesu, wakati unatamka uzima, ikiwa ana changamoto nataka kuona mkono wa Mungu ukimsaidia, natamka uzima katika mwili wake kuanzia utosi hadi unyayo, na msaada wa Mungu anaohitaji pale alipo, ikiwa naamini wakati huu aone nguvu za Mungu zikimsaidia, katika jina la Yesu, amen. See you next time kwenye darasa la maandiko matakatifu. Amen. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatufuatilia katika chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini, bonyeza pia na alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification kila mara tunapoweka video katika chaneli hii. Lakini pia kama ungependa kusikia mafundisho mengine mengi zaidi, tuna chaneli yetu ya Telegram. Ukiingia tu Telegram pale, tafuta Apostle Shemeji Melayeki, utapata chaneli yetu. Kuna mafundisho mengi sana yatakayo kujenga. Umebarikiwa sana.